Tanga mbali, acha niende. Kwa kweli baba yangu mimi mzazi sasa hivi anamtumikia Mungu, namshukuru Mungu kweli. Mimi nimezaliwa familia ya Kikristo, ila tu watoto huwa tunatoka tunatanga mbali. Sasa nilikuwa na shida ya macho tangu darasa la 4. Nimepata shida ya macho, hata kusoma mimi nimesoma kwa nguvu ya Mungu, na pengine huwezi ukasema, kwa sababu wakati mwingine mpaka walikuwa wanasema ni mizimu. Sisomi, namaliza hata mwezi mzima sijawahi kufungua daftari, hata mwalimu akiingia akiandika sioni. Yaani kwa kweli nilikuwepo tu kwa vile nilikuwepo, unaona. Lakini siku zinaenda, mtihani sasa ukija, walikuwa wanashangaa. Yaani mimi nilikuwa ni 2 3, mpaka wanabaki wanawaza, huyu mtu hasomi, hakai, kwa nini? Baba yangu akasema huyu, mnaweza mkasema nguvu ya Mungu, lakini ana kitu ndani yake. Siku zimeenda, nikabadili dini, nikatoka nikawa Sabato. Nimesali sana Sabato mimi katika hali yangu hiyo hiyo. Nimemaliza form 4, nimeenda nimesoma chuo, nikagoma tena, nikaenda nursing, nimekaa, lakini mambo hayajawa vizuri, unaona. Nimekaa basi, ndo maisha yameendelea. Nilikuwa nikirudi nyumbani, baba akiniambia twende kanisa hili, kwa kweli nilikuwa sielewi. Akiniambia sasa, mwanangu, hii ndio kanisa ambayo nimekuzaa mimi, tunasali huku, unaenda wapi? Nikasema niende tu, nitakuja. Kienda kanisani sasa ni kukaa nje tu, yani kama kule wewe ni story tu, wakitoka haya muda wa sadaka ukifika unanyosha mstari sadaka hivi, baba akuone, unarudi. Kwa kweli hicho kitendo kilikuwa kipendezi, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu, baada ya kuja mahali hapa mwezi wa 10 mwishoni hivi nimekuja. Kwa kweli pastor aliniona, maana tulikutana na mama, alikuwa akinisihi sana, mbona huji kanisani, mbona huji, nikakuja. Basi siku moja tumekutana naye, nikamwambia mimi naumwa tumbo ni balaa. Akaniambia tumbo, Mungu atakufunguja kanisani. Nikaja siku moja kasali hapa, pastor akasema naomba nisali na wewe. Nikaja, kwa kweli alikuwa ni maigizo. Basi baada ya hapo, kwa kweli namshukuru Mungu, anaendelea kunifungua na alinifungua. Hata sasa hivi mimi sisomi na miwani, nasoma kabisa tu kawaida hivyo, yaani nafungua Biblia yangu ya kwenye simu, sina Biblia ya kawaida ya Kiswahili, na Biblia ya Kiingereza watu sipendi kuja nayo. Nafungua Biblia ya Kiswahili nasoma, yaani tena nasoma bila shida, kila mmoja anashangaa eti nimeenda tarehe 20 nyumbani Mwanza, nimerudi hapa tarehe 23. Yaani usiku ulipofika muda wa ibada nilisoma Biblia mimi mwenyewe ndio nikawa mwenyekiti wa ibada. Mama anamwambiaje baba? Huyo mwanao ulimfungia maombi? Maana mimi hata nilikuwa nimeshakata tamaa. Baba anamwambia hapa kwa Yesu hamna kinachoshindikana, huko alikoenda ndiko kwenye uzima.
Amen.
Basi nikaendesha mwenyewe ibada. Kwa kweli namshukuru Mungu, kuna mtoto wangu pale nyumbani, kuna mtoto wangu pale, nikamwambia fungua ibada, anaimba kizembe. So unajua ule ubibi wa kudekezwa hivi. Mimi nikamwambia sasa wewe nitapanda na wewe, fungua ibada iliyoeleweka. Basi ibada ikaendelea, tukasali vizuri, yani mpaka wakashangaa, wanasema unasoma bila miwani? Nikamwambia hata simu bila miwani. Nikamwambia mimi sasa kwa kweli niko vizuri, niko huru, tumbo siumwi, sina shida ya macho tena. Kwa kweli ni jambo ambalo najivunia, namshukuru
Amina.